Je, tuweze kwenda na hadhi na uthamani ule ule ambao tumejitahidi katika radio na TV, je, watatuonaje?
Mike.
Hatutaki comments zije baadaye kwamba bora hata mngebaki na radio au acheni mambo ya TV fanyeni radio.
Ndio.
Unajua hizo zitakuja sababu.
Alikiba umekuwa na hiyo nafasi yako kama mkurugenzi tangu ulipoanza na Kings Music. Kwa maana kule unafanya na wasanii ambao wanafanya kazi, pesa inaingia and then mnagawana.
Na wasanii wapi? Sijakuelewa.
Wasanii wako Kings Music.
Pesa inaingia?
Si pesa inaingia au pesa ingia?
Au sio biashara?
Yaani ulichokuwa unazungumza bado sijaelewa swali lako.
Labda aende kwenye point kabisa.
Na kuja huko kwamba sasa hivi unafanya kazi na watu wengi sana ambao unatakiwa uwape mshahara pia mwisho wa mwezi tu, bosi bosi. Utofauti ukoje kwako wewe ambaye ulizoea kufanya kazi na wasanii alafu sasa hivi umekuja na wafanyakazi taasisi?
Na ni timu kubwa.
Uzuri ni kwamba Crown pia ni kampuni kama ilivyokuwa Kings. Umeelewa? Kwa kampuni ina watendaji wa kazi, kila mtu ana kazi yake na kila mtu anapokea mshahara wake kama ilivyokuwa mkataba wake unavyosema. Tumeelewana? Hiyo sio shida. Mimi si deal nao straight. Why do I have to deal nao straight? Kwa nini? Wakati nimeajiri watu wa kufanya
Sasa si inatoka kwako.
Ni timu.
kazi na kila mtu wataenda wanapowajibika.
Okay. Labda la kuongezea hapo kuhusu mambo ya TV, tuliona kwenye radio ilichukua muda kidogo kuwashwa in terms of vipindi.
Ndio. Yeah.
Tumewasha TV na tumeona pale wamesema iko live. Sasa labda ukiwa kama rais, kwa sababu najua ndo mwakilishi wa media, utuambie vipindi vya TV tayari vimeandaliwa au watu wataenda kukaa tena kama ilivyokuwa kwenye radio, wakawa wanasubiri radio na wakalini na wakalini.
Ndio. Yes.
Kwenye TV vipi?
Ali, hatuwezi kuanza straight kabisa. You need to prepare yourself.
Tutuambie.
You cannot just get in. Huwezi kuingia straight. Take it slow. Unaelewa? Unacheka nini? Umesikia? So tayari tumejipanga na vipindi, kila kitu tulishapanga set na nini, tuko vizuri alhamdulillah.
Okay. Okay.
Lakini lazima kuna majaribio ambayo yameweza kufanyika toka asubuhi. Tutafanya majaribio tutakapokuwa sasa tuko full nondo, kwamba sasa nao tunaingia spidi, kwa sababu tayari tushachanganya miguu yote, hawezi kuingia miguu yote, yaani tunaingia vizuri yani.
Miguu yote. Kwa nini? Okay.
Yeah.
Sawa, kuna TV nyingi na zinafanya vizuri sasa hivi.
Sawa.
Nini unakiona na ninyi mmejipanga vipi kupambana na hizo TV ambazo sasa hivi zinafanya vizuri?
Lengo sio mapambano, lengo ni kuwapa watu kilicho bora zaidi, kwa sababu hapa ni nyumbani. Wacha wafanye vizuri, kwa sababu ndio kila ndoto ya kila mtu na ndio inavyotakiwa kufanya vizuri. You do the best. Wacha wao wafanye wao, sisi tufanye yetu.
Okay.
So ukitaka kulenga kwenye mapambano utapigana peke yako. Vita yenyewe inahitaji amani tu na ubunifu. So that's not a vita. Let us do our things. Umeelewa? Tunafanya vitu vyetu na wao wafanye vitu vyao. Yeah.
Mimi
Sure, Alikiba, nina swali hapa. Nilikuwa nafuatilia kasri wakati unaendelea pale na Salim Kikeke. Ulizungumzia mshahara wako wa kwanza ulikuwa unalipwa kipindi kile ilikuwa 300,000.
Sio mshahara.
Pesa ya shows ilikuwa 300,000.
Yes. Ndio.
Lakini ukaja ukasema kwa sasa hivi huwezi kutaja kiasi ambacho unalipwa kwenye shows kwa sababu unaogopa utawatisha sana watu.
Sijasema ndatisha watu.
Lakini sasa inakuwaje, kwa nini wasanii sasa hivi mnakuwa na hiyo karibu ya kuogopa kutaja viasi ambavyo mnalipwa kwenye shows?
naona usiende kwa wasanii, sema yeye.
Yeye wewe hapo Alikiba.
Yeah, ulishawahi kunisikia mimi nimesema lini hivyo vitu kwamba mimi nimepewa kiasi fulani, nimelipwa kiasi fulani? Lini umeshawahi kunisikia?
Kwa nini sasa mnakuwa mna uoga wa kuzungumza?
Sio kwa nini ushaambiwa ni mimi. Tuna uoga wa kina nani?
Kwa nini Alikiba? Kwa nini Alikiba?
Because hivyo ndivyo nilivyo na hivyo ndivyo nilivyojibrand toka zamani. Hata thamani ya nyumba yangu hujui, thamani ya gari yangu hujui, ya mavazi yangu pia hujui.
Tutagoogle tu.
Tunakadiria tu.
Yo, ukigusu unanikadiria. Kuna watu wanaweka vitu fake katika mitandao, si utajiri wa mtu fulani, si kiasi fulani, lakini hamjui vitu vingi sana. Umeelewa?
Sawa.
Vitu vingi sana mjui, lakini naelewa kwamba ni content kwa sababu sisi ni waandishi wa habari.
Lazima
Sawa.
You understand?
tuchimbe.
So lazima polish nini ya.
Tuchimbe kidogo, yes, yeah.
Yes.
Ali, mimi nina moja kwa rais wa Crown.
Esco unasemaje?
Hongera sana. Show ni kali sana kwenye radio. Naona una watu wazuri, wachambuzi wazuri wa soka, lakini pia hata watu wa habari wanafanya vizuri.
So much. Yes.
Kuna story ambayo inaendelea kwa sasa. Mmoja kati ya wachambuzi wakubwa George Mangile, watu wengi wamsikii Wasafi.
Za chini chini wanasema kwamba pengine inawezekana ikawa kuna sahihi kupitia Crown FM kwenye show ya michezo pale asubuhi.
Chongo. Kweli uko.
Je, kuna ukweli katika hilo bwana Alikiba, rais wa
Rais.
Rais wa Crown.
Crown FM?
Usitumie neno Alikiba. Rais wa Crown.
Umemuona amesema
Sijamuona, lakini kwamba inasemekana pengine tayari umeshamchomoa pale na
Tetesi.
inasemekana na wakina nani?
sasa watu wanasema Alikiba
Tetesi.
Watu gani?
tetesi.
Tetesi,
Tetesi.
Unajua hata katika soka zipo tetesi
tetesi
Tetesi lazima utazisikia of course.
Ndio.
Kwa nani?
Mitandaoni.
mitandaoni.
mitandaoni kwamba
Mitandaoni.
Yaani mitandao inatoa tetesi tu. Lazima kuna mtu kaposti.
umeshamchomoa pale.
Hapana. Mimi sijui hivyo vitu mpaka uniambie nani kasema. What the hell?
Labda unaweza chini chini bwana Extra.
Na chini chini zichimbueni tuzisikie.
Lakini ni mtangazaji ambao unawishi kufanya naye kazi pia, eh? Ajue ni timu hapa.
Ah, no, sijawezi kusema hivyo wala wakati hao wote ni wamekuwa, unajua kila mtangazaji anakuja hapa.
Yeah.
Kwanza nawaheshimu sana kwa sababu kazi wanafanya ni nzuri na ninashukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu ametoka katika comfort zone yake, nje ya box wanafikiria zaidi.
Yeah.
You must. Nakumbuka siku moja ulifanya interview pale hapa wakati tuna launch vipindi, niliwaambia kuweni wabunifu.
Yeah, sure.
Yes.
Unakumbuka?
Yeah.
Sababu nawapenda.
Yeah.
And I know what you guys focus, yani I know what you guys facing. Lazima tuwe wabunifu yani ndio uweze kuonekana. TV zimekuwa nyingi, blogs zimekuwa nyingi, huko YouTube ziko kibao.
Unazifuatilia?
Ina watoto pale nyumbani. So unakuta wamesearch na nini, zingine zina appear, zingine wamesubscribe tayari. So ina appear tu katika ile home pale.
Yeah.
So nakutana nazo nasema hii nini tena? Kwa hata watu una interview labda ya kila watu tofauti tofauti, naweza kuona mkinifanyia hiyo interview inaweza ika pop up pale.
Baadaye utazifuatilia lakini baadaye.
Umeelewa?
Kujiangalia unavyozungumza.
Kwa taarifa yako, yani wewe unioji hapa mimi nisiende kusikia nisema nini. Ujinga huo. Haiwezekani. So ni lazima nitaangalia nione kitu gani nimeongea na nyinyi. So lengo ni kuwaridhisha na kufikisha taarifa mnayoitaka. Niwajibu maswali, niwaambie vitu gani. You see?
Yes, sure.
This is 415. Hii ndio kitu ya leo imetuleta hapa.
Sawa, Ali, mimi na swali hapa Ali kidogo,
400
5.
ngoja.
410 na ngapi?
15.
5.
Okay.
415 kingamuzi kinapatikana.
Okay.
Namba ya kingamuzi inapatikana Azam.
Sawa, sio?
So yeah.
Moja ya issue ambayo imewashika ndio ilikuwa na trend sana. Imewashika, yes.
Yes.
Watu wakaenda mbali wakasema sasa hivi ni kipindi cha matamasha.
Tamasha.
So watu wakaunganisha pale, hatukujua kama ni TV, wakasema kwamba Alikiba bwana anazindua tamasha lake.
Yes. Yeah. Sababu watu wanapenda kujijazia. Imewashika.
Shika festival.
Ehe, litakuwa Mfalme Festival.
Mm.
Unaona bwana?
Yeah.
Sasa hatujaona, tumeona ya TV. So na sasa hivi tuna Nandy Festival na Wasafi Festival. Lakini Alikiba tunajua alikuwa na Unstoppable au ilikuwa nini ile miaka kadhaa iliyopita?
Unforgettable Tour.
Unforgettable.
Unforgettable tour, yeah.
Yes. Imeshapotea.
Haijapotea.
Hatuioni.
Funguka. Sijaamini mlivyoniletea hizi mic. Okay. Tulisitisha. Haijapotea, tulisitisha kwa sababu ya hii focus umeona hii tulioenda nayo sasa hivi. Tulicho kiface media. Umeelewa? Tuliachana na Unforgettable, tukaanza kuface media. Ndio maana umeona sasa hivi hata ile Unforgettable inaweza ikawepo ndani ya media hii.
Okay.
You get?
Yeah.
So hatukuipoteza.
Itakuwa ni Unforgettable labda Alikiba Festival kwa sababu watu wengi wanatumia majina.
Yeah, tuliste. No, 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 no. Sio lazima kwanza sisi kuwa na festival. Is it must?
So mashabiki wanataka burudani hapo. Mkono.
Burudani tuna hapa. You tell me, is it must kuwa na festival hata kama kwa sababu na media ndio we should have a festival? Unataka kukalili wewe, punguza mambo ya kukalili.
Ali
Sisi tutawapa watu burudani katika ways tofauti tofauti.
Yeah.
umeachia extended playlist na ni ya kwanza kabisa ambapo wewe umesema uko ndani umekumbatia Bongo Flava. Lakini wengi wanasema collab ulizoziweka kule ni watu wale wale ambao wamewazoea kwamba unashirikiana nao.
Yeah.
Hakukuwa na ulazima wa wewe kutafuta mtu wa tofauti kidogo, japo Jay Melody ni mpya,
Hakukuwa na ulazima.
hakukuwa na ulazima.
Kwa nini umeona hakuna ulazima?
Basi tu kwa sababu niliona hakuna ulazima.
Rumor has it kwamba Jay Melody alileta ka usumbufu kidogo studio. Hizi habari zina ukweli kwamba ulimtafuta sana kwenye sessions mara ya kwanza mpaka Kuna kipindi ukaamua kwamba sitofanya naye kazi, lakini baadaye tukaja kuona kazi imetoka. Ni kweli hizi habari zinazozungumzwa?
So kwa hiyo nimepata wapi?
Aida ndani kabisa chef.
Ndani wapi?
Ndani kabisa.
Sijakuelewa kwa sababu haiwezi kwa hivyo. Yeye kwanza lazima kwanza muelewe kwamba mdogo wangu afu namjua muda mrefu. Yeah. Mimi kuna kazi aliniletea, lakini wakati analeta kazi kaniambia mimi nafanya kazi. Kaambia Mungu utapendeza ukiingia. Nimeelewa? So kuna kazi pia nilifanya naye. Lakini wakati analetea kazi kuna kazi alikutana nayo anafanya ambayo ndio hiyo tumefanya naye. So imekuwa tu kama coincidence imetokea tu, lakini msi create vitu ambavyo havipo. Yaani rumors